Balaa linaanzia ndani ya nchi ya Korea Kusini. Binti mmoja wa kitajiri sana anaonekanika akiwa anacheza na anga kwa sababu siku ya kesho anakwenda kuilisi kampuni, kwa hiyo alikuwa akifurahia. Lakini ghafla bin vu si akaona eti kuna trekta linaelea angani. Inakuwaje trekta liwaga linapepea angani? Na kumbe kulikuwa kuna kimbunga kikali sana, na hiki kimbunga hakikumwacha salama mtoto huyu wa kitajiri anayefahamika kwa jina la Seli, kikamtupa katika eneo moja lenye mapori mazito. Bidada alipoweza kushtuka, swali la kwanza kujiuliza, where am I, wapi nilipo? Tafuta sana mawasiliano, lakini hakuna simu iliyokuwa ikitoka wakati huo. Bidada akaanza kuishiwa matumaini. Sasa huyu Seli ni nani? Seli anatokea katika familia ya kitajiri na yenye nguvu sana Korea ya Kusini, na wazazi wake wote wanampenda. Na licha ya kutokea katika familia ya kitajiri, bado Seli alikuwa anajiongeza, kwani alikuwa na kampuni yake ndogo ya uzalishaji wa mapochi na alikuwa akifanya biashara sana. Mzee wake kila akimtazama binti yake anaona huyu ndio mrithi anayemtaka. Siku moja mzee alilopoka wazi mbele ya familia nzima akisema anavutiwa sana na utendaji wa bidada Seli na anaahidi kwamba siku moja atakwenda kulisi kampuni nzima. We kaka zake wawili walimaindi sana, lakini bidada Seli alifurahi kwa sababu pindi atakapokamata tu uongozi wa kampuni, hawa ndio watakuwa wa kwanza kuwatimua kazi. Kwa hiyo kulikuwa kuna bonge la bifu ambalo lilikuwa linatembea miongoni mwa wanandugu, na hili bifu lilikuwa ni baya sana. Hasa bidada ili kufurahia kutokana na ile taarifa ya kwamba yeye atakuja kuwa mlisi wa kampuni, basi akataka kucheza michezo ya kufanya skydiving, lakini kwa bahati mbaya msaidizi wake alimwambia kwa hali ya hewa si nzuri, lakini bidada alilazimisha sana kushiriki mchezo huo. Basi bana msaidizi wake hakuwa na namna, akamruhusu. Dogo alipoanza kucheza mchezo, si ndo akapotelea huko asikokujua. We bwana we, akaendelea kuhangaika kuyatafuta mawasiliano. Kadri alivyokuwa akipaza sauti, akashangaa kuona wanajeshi chini kidogo hivi wakiwa wanatembea tembea, akafurahi sana. Lakini katika kuwakagua hawa wanajeshi vizuri, aligundua kwamba wana nembo za nchi ya Korea Kaskazini. Kumbe ule upepo ulikuwa umemsukuma mpaka kufika Korea Kaskazini, yeye kutokea Korea Kusini. Na katika nchi zenye uadui mkubwa sana basi ni Korea Kaskazini na Korea Kusini. Yaani ukiachana tu na masuala ya movie, ni nchi ambazo kiuhalisia zina uadui mkubwa mno. Na hawa masoja lile walipogundua huyu bidada anazungumza rafuzi ya Korea Kusini, basi walijua kabisa kwamba huyu ni spy, yani mpelelezi. Na kama tunavyojua, Rais Kiduku Kim Jong Un, rais wa Korea Kaskazini, hanaga masiara kabisa. Wanajeshi wake amewaandaa vyema kuhakikisha kwamba wanamkabili kila mtu anayetokea katika mipaka. Na miamba hawakuwa na muda kabisa wa kupoteza, wakawa na koki bunduki. Bidada huyu akawa amejiachilia, akawa amemrukia huyu mwanajeshi mmoja. Huyu mwamba anafahamika kama Jang Yuk, yani mwanajeshi kutokea Korea Kaskazini. Sasa alipoweza kukutana na bidada Seli, Seli akaanza kujieleza sana akisema kwamba mimi natokea Korea Kusini, nilikuwa natumia parashuti langu ndani ya nchi yangu kabisa ya Korea Kusini, lakini ghafla tu kuna upepo mkali ukawa umekuja na kuweza kunichukua kunirushia huku katika nchi yenu. Mwamba Jang Yuk kidogo aliona bidada anaongea maneno ambayo yana mashiko, sasa akawa amemruhusu aende. Bidada akasema mimi niko vizuri kuondoka, naomba hata msije mkanisindikiza, niko tayari kukimbia kurudi katika nchi yangu. Sasa bidada ana kimbelembele sana, hatua kama 10 mbele akaanza kukimbia. Mwamba akamsimamisha akamwambia, kama ukisogeza hatua 5 tu mbele yako kuna mabomu ya ardhini. Hayo mabomu dada yametengenezwa kuweza kukabiliana mpaka na tembo, yani akimpasua tembo basi ni vipande vipande, hata mfupa uonekane. Sasa yamewekwa mahususi kabisa kwa ajili ya watu kutokea Korea Kusini ambao wanavuka kuingia ndani ya nchi yetu. Ukiguswa na hilo bomu utasahaulika maisha yako yote. Sasa mwamba akiwa bize kumwelezea bidada, siye mwenyewe ndo akakanyaga bomu na bidada ndo aligundua, akamwambia mbona wewe umelikanyaga hilo bomu na hujasambaratika? Mwamba kusikia kwamba amekanyaga bomu, pale pale presha ikapanda haraka sana, akawa anapigia wanajeshi wenzake waje kumpatia msaada. Hasa sheria haya mabomu ya ardhini, yani kuyakanyaga yenyewe sio shida, lakini pindi unaponyanyua mguu wako huwa yanapasuka vibaya mno. Na mwamba ile hali ya wasiwasi ikasababisha aweze kuangusha mpaka radio call. Bidada akawa ameiokota ile radio call akasema, kwa heri, najua wanajeshi wenzako wakija hawataniacha salama, mimi ndio natumia huu kama upenyo kuondoka ndani ya nchi yako. Kwa heri kaka. Mwamba wanajeshi wamekuja kumsaidia, lakini akasema waachane na yeye kabisa, waende kumkamata huyo Mkorea Kusini. Basi walianza kumfukuzia bidada kila sehemu anayokunja. Hasa hawa wa Korea Kaskazini walipokuwa wakimkimbizia bidada, wakafika sehemu mpaka wao wakasimama, kwa sababu bidada alikuwa anakimbilia katika maeneo ambayo yana mabomu mengi kama mchele. Lakini bidada sijui alikuwa amevaa ilizi ya namna gani, kwa sababu kila bomu alikuwa analikwepa pasipo hata kujua kwamba anakwepa mabomu. Bidada baada ya kukimbia umbali mrefu akafika sehemu ambayo kulikuwa kuna wigo wa senyenge, wakamkataza kumwambia kwamba usiruke kabisa katika eneo hilo, kuna mabomu yenye nguvu zaidi yatakusahaulisha duniani. Lakini bidada stori za mwamba Kim Jong Un, rais wa Korea Kaskazini, anazijua kwamba wanajeshi wa Korea Kaskazini wana oda moja tu, wakimkamata raia yoyote wa Korea Kusini ni kifo. Na bidada akijua kwamba abaki asibaki bado atakufa, akaanza kukimbia katika maeneo ya vijiji huko ndani, na kila sehemu alikuwa akikimbia alikuwa anaacha alama za majani ili asije akasahau alikotokea. Captain Jang Yuk ambaye ni mwanajeshi kutokea Korea Kaskazini, nyakati za usiku akiwa katika msako mzito kumtafuta wapi bidada aliko, aligundua haya majani na pale pale alielewa wapi bidada alikokuwa ameelekea. Na bidada Seli baada ya mbio nyingi akajikuta amefika katika sehemu moja hivi, mbele yake kuna kijiji. Basi akapata matumaini ya kwamba tayari ameshaingia ndani ya nchi ya Korea Kusini. Na lakini kumbe bidada Alikuwa na bahati mbaya sana tu kwa sababu hiki ni kijiji ambacho kinatembelewa sana na wanajeshi wa Korea Kaskazini na kiko ndani ya nchi ya Korea Kaskazini. Kuna mwanga mkali sana wa gari ulikuwa umetokea katika maeneo hayo hayo. Bidada alikuwa haelewi kwamba hii ni gari ya namna gani, kumbe ilikuwa ni gari ya kijeshi, ila kuna mtu alikuwa amemtoa kinamna fulani bidada na kumficha. Na lakini kumbe hakuwa mwamba mwingine bali ni mwamba Jang Yok ambaye akamwambia bidada kuwa uwe na umakini mkubwa sana kwa sababu sekunde moja inatosha kuondoa maisha yako. Akamchukua bidada akampeleka magetoni na huku akamwandalia msosi moja mzuri sana wa tamu. Hasa bidada kabla ya kula alihisi kwamba hichi chakula huenda kitakuwa kimetiliwa sumu. Sasa akamwambia mwamba, hebu anza kula wewe. Na mwamba Jong Wook baada ya kusikia kwamba bidada anamwambia yeye ndio atangulia, akaanza kuhisi kama bidada anazijua mbinu zote hizi, huenda huyu ni mpelelezi kutokea Korea Kusini. Hasa bidada akawa anajishtukia yeye mwenyewe, anasema mimi sio mpelelezi, lakini kama ukiniruhusu tu niweze kurudi katika nchi yangu, mimi natokea katika maisha ya kitajiri sana, unajua nitakupatia kama dola milioni 100 kama zawadi tu ya kuweza kuiachia maisha yangu hai. Najua watu nyewe wa Korea Kaskazini hamwezi mkaniacha hai hata kidogo. Na dakika hizo hizo kuna mtu alikuwa akigonga hodi, kumbe alikuwa ni msaidizi wa captain, na akawa anasema kwamba yule msichana bana tumemshambulia kwa risasi na amekufa. Sasa bidada alivyokuwa hana akili timamu, si akalopoka, mimi niko hai bana, umemuua nani wewe, acheni kunichulia. Na hapa hapa ndipo kaka Msoja akagundua kwamba kumbe captain wake amemhifadhi mwanamke wa Korea Kusini, kitu ambacho ni kosa kubwa kuliko makosa yote nchini Korea. Captain akawa amemuita msaidizi wake ndani ya nyumba, basi akawa amekaa humu ndani na msaidizi akawa anamwambia bidada kwamba kama ikigundulikana tumekuhifadhi wewe, basi wote tutakwenda kufa, wote tuliokuhifadhi na wewe. Na wakati huyu msaidizi wa captain anaendelea kuwa na wasiwasi, zikasikika hodi nyingine kwenda kufungua, ni masoja wengine walikuja hapa nyumbani kwa mkuu wao. Ghafla tu akakutana na bidada. We bwana we, siri inazidi kufunguka tu, watu wanazidi kuwa wengi wanaomjua bidada kwamba yuko ndani ya nchi ya Korea Kaskazini, kitu ambacho ni hatari kupita kawaida. Mjadala miongoni mwa masoja ukawa umeanza, wengine wakatoa mawazo kwamba bidada aweze kuuliwa na wafukiwe hapa hapa ndani, na wengine wakatoa wazo kwamba bidada asafirishwe kupitia meli ambazo zinaondokaga baada ya siku 3 kutokea leo. Sasa Shisu yule rafiki wa mwamba kapteni akawa anamuuliza namna gani atakwenda kula chakula katika meno haya. Bidada akasema yeye anatumia nyama nyakati za mchana, nyakati za usiku anatumia wali. Kamanda akasema hebu kwanza ncheke, yaani unasema kwamba nyama wakati wa mchana na usiku wali, hapa utakula dona na nyakati za jioni utakula mihogo. Lakini captain kwa huruma zake akapambana, akawa anamtafutia bidada nyama. Kwa nyakati za mchana bidada akawa anakula nyama kama alivyokuwa ameweza kuomba. Kutokea katika maisha ya kishua sana, bidada kama ndoto tu anajikuta anaishi maisha ya ajabu, maisha ya kimaskini, mpaka maji ya kuoga neno la kupasha katika kuni. Aina hii ya maisha ikawa inamshangaza sana. Kumbuka ndio siku ya kwanza tu ameanza kuishi hapa ndani, mpaka akawa anachoka mwandambo. Baada ya kutoka kuoga, anawasha taa za nyumba, anagundua kwamba umeme ulikopo haupo. Ikabidi kumpigia mwamba Jang Yok, lakini hakuna aliyekuwa anaweza kuongea katika simu wakati huo. Na lakini katika sekunde za kuhesabu tu akashuhudia kuna mwanga uliokuwa ukipiga katika maeneo ya madirisha, akahisi kuna mtu anakuja, huenda ni adui. Ile akiwa amejiandaa kwamba yeyote atakayejitokeza apate ya uso, akashangaa kumwona mwamba ni Jang Yok akawa amekuja akiwa ameleta mshumaa, kwani alikuwa amemwacha bidada katika giza. Na bidada alipokuwa hana shukrani, akawa analalamika kwamba ameletewa mshumaa ambao hauna manukato, yani perfume. Lakini kishingo upande hivyo hivyo bidada akawa amekubaliana na hali, akaukubali ule mshumaa, ila akawa anamwambia mwamba kwamba ana wasiwasi kwamba kampuni yake stock zitakuwa zinapungua sana kwa sababu yeye hayuko ofisini. Alafu bidada alivyomjinga analilia biashara, yani kama mchaga fulani hivi, akaendelea kulia pale, jamani biashara yangu itakuwa imeshuka sana, mimi sielewi nitafanya nini. Lakini mwamba akawa ameuzima mshumaa, akamwambia hebu liaga kwenye giza, mimi sitaki kuona kabisa. Alafu kumbe mwamba alikuwa ametokea sokoni, akamletea bidada vitu kama vyote, mafuta ya kupakaa, vipodozi mbalimbali, lakini pia nguo za ndani ikawa ni kipengele. Mwamba alikuwa elewi achukue saizi gani, kwa alinunua saizi kubwa sana. Sasa bidada aliyekuwa analia akiangalia saizi ya hizi bra alizoletewa na kifua chake havifanani kabisa, akajikuta anaanza kuangua kicheko. Sasa mwamba Jang Yok akaelekea katika kituo cha treni kwenda kufanya upelelezi namna gani ratiba zilivyo, ili aweze kumsafirisha bidada kumtoa nje ya nchi. Lakini haraka sana vitengo maalum wakaweza kumtia mikononi, kwa sababu huyu ni mwanajeshi wa mipakani, kwa nini anakuja katika maeneo haya? Wakaanza kumfanyia mahojiano. Sasa aina hii ya mahojiano yalikuwa ni ya namna fulani ya kinafiki sana na kutoleana maneno ya kashfa kama yote, lakini wakiwa hawajui kabisa kwamba Jong Yak ni mtoto wa kiongozi mkubwa sana wa masuala ya jeshi. Kamanda mmoja aliingia humu ndani kumkuta Jong Yak, alishangaa sana, akasema ni nyie mnamkamata mtoto wa kiongozi mkuu wa jeshi, mna akili timamu nyie? Ndio miamba wakawa wanashtuka kwamba walikuwa wamemkamata mtu ambaye hapaswi kabisa hata kuguswa, kwa sababu huyu ni mtoto wa mkuu wa jeshi. Kesho yake katika kijiji ambacho bidada yupo, kuna maafande ambao walikuja, hawa wanatokea kitengo cha uhamiaji, na wakawa wanasema kuna wahalifu wanatorokaga, kwa hiyo wanahamiaga katika vijiji hivi vya mpakani. Sasa wamekuja kufanya upelelezi ili kubaini hawa wahalifu wapo katika nyumba ipi, na watatembelea nyumba baada ya nyumba. Na kwa bahati mbaya sana mwamba Jang Yuk hakuwepo nyumbani, kwa hiyo akapigiwa simu na baadhi ya maaskari wakisema kwamba kuna upelelezi unakwenda kufanyika, kwa hiyo watakwenda kukagua mpaka nyumbani kwako. Bidada alikuwa akisikia maafande sauti zao huko nje zikiwa zinaongea, alijua kabisa kwamba kuna ukaguzi unakwenda kufanyika. Sijui alijifichaje. Maafande wanaingia ndani wanagundua kwamba bidada hayupo, lakini huyu kamanda alishtuka kwamba kulikuwa kuna kikombe cha chai, tena chai ya moto. Akasema kwamba lazima hapa ndani Palikuwepo na mtu. Ulinzi uboreshwe na msako kila sehemu. Dakika za mwishoni sana, huyu kamanda alishtuka kwamba kuna shimo ni kama liko pembeni kidogo ya nyumba hii. Alipoweza kuchungulia akagundua kwamba ndani yake kulikuwa kuna mtu. We bwana we, kama ikikuja kugundulikana kwamba bidada ni Mkorea Kusini, basi itakuwa imekula kwake na hakuna mswalia mtume ni kifo. Na mpaka kufikia hapo tunakuwa tumekomea katika episodi ya kwanza. Tukutane katika episodi ya pili. Nikumbushe tu gusa alama ya kusubscribe kama bado hujafanya hivyo.